DV Lottery imeanza na watu wengi wanaendelea kujaza fomu, ila kuna watu wengine bado wana maswali na kuna watu wengine hawajui kama imeshaanza.
Kuna wengine wametuandikia sana wakituomba namba yetu ili waweze kuongea na sisi, na tuna habari nzuri.
Ndio. Habari nzuri ambayo tunawaletea kwa leo ni habari ya kuwasaidia wale watu wote ambao wanataka kuja kuingia hapa Marekani. Tunaweza tukawasaidia kujaza fomu zao za DV Lottery kama wanataka msaada, na kama unaweza kuifanya, tutakuja kukwambia ni vitu gani unaweza ukazingatia ili ukuwe mmoja katika watu ambao wanachaguliwa, kwa sababu kuna watu wengi wanafanya kosa moja tu, wanapita wanajitoa kwenye champion.
Ndiyo. Yes. Na siri kubwa ambayo tutaweza kukupatia leo, tutaweza kukusaidia ili tuweze kusaidia kufanya application yako. Itakusaidia ili uweze kupata hii fursa ya kuja hapa Marekani kupitia DV Lottery. Ukiendelea kuangalia video hii mpaka mwisho, tutapana namba yetu, tutapana email yetu ili uweze kuwasiliana na sisi tukusaidie.
Na we kama unajua uliuliza maswala katika hii video ambayo tulitoa kwa siku zilizopita, tutakuja kujibia baadhi ya maswala yale ambayo waliuliza watu wengi.
Yes.
Ilikuwemo namba kama vile ambavyo nimesema tutaitoa, na watu wengine wakauliza, je, mimi niko nchi fulani lakini si mzaliwa wa nchi, nitafanyaje?
Watu wauliza kuhusu swali la picha. Wengine wanauliza maswali makubwa sana kuhusu familia zao. Wanasema mimi nina mtoto, sijui nimemuadopt, sasa nitafanyaje?
Ndio.
Wengine wanauliza maswali mimi na familia. Hii maswali tutaweza kuyajibu kupitia simu tu. Ukitupigia simu, unatuandikia kupitia WhatsApp, tutaweza kujibu maswali haya ili tukusaidie upate hii fursa. Lakini kumbuka, hii ni DV Lottery ambayo inaanza hii mwezi ya 10 itaisha mwezi ya 11. Hatuna muda mwingi sana.
Kila mtu unalazimika wewe mwenyewe kuchukua hatua sasa hivi bila kuangalia miezi mbili ambayo itakuja mbele, kwa sababu hii ni ombi ambayo wanatoa kwa mwezi mmoja, na baada ya huo mwezi mmoja wewe sasa ni wakati wako wa kuomba kwa sasa hivi, ili uangalie kama unaweza kuchaguliwa kati ya watu ambao wanachaguliwa.
Yeah. Yes. Katika nchi za East Africa inakuwa vigumu sana watu kuomba DV Lottery. Sijui ni kwa nini.
Yes.
Na lengo letu ni uweze kuwasaidia nyinyi watu wa East Africa wote tuweze kupata hii fursa ya kufanya nini na kuweza kuapply kwa wingi kama wa Nigeria na watu wengine sana.
Yeah.
Na team ya Think Big Media iliwazia katika msimu huu kuweza kuwasaidia karibu kwa karibu na nyinyi ili tufanye application ya DV Lottery.
Kitu cha kwanza ambacho kila mtu anapaswa kuzingatia katika mchezo huu wa mwaka huu wa DV Lottery ni picha.
Yes. Yeah, kwa nini picha ni ya maana sana? Kwa sababu ukiwa na picha ambayo ni nzuri, ilikamatiwa vizuri, itaweza kupa hiyo fursa. Yaani ni kitu number 1, kwa sababu kama huna picha nzuri, watakataa application yako.
Yes. Na katika picha kuna vitu ambavyo unapaswa kufanya. Kitu cha kwanza, usivae linete wakati unaenda kupiga picha ya passport.
Kusema kuvaa malinete yani ni kuvaa glasses. Ni kusema hata kama unagonjwa macho, inaomba uchukue utoe hayo ma glasses ili waone sura yako vizuri.
Yes. Na kitu cha pili, usivae kofia.
Yes, usivae hata hijab. Ukiwa Muslim ni vizuri uweze kuvaa hiyo hijab yako, lakini uoneshe sura yote nzima. Isiwe kama ni unafunga hata sura.
Ndio. Na kitu cha tatu, unapaswa kuchukua hiyo picha kwenye American Passport Center.
Standard.
Yani nyuma ya kwenye background ikuwe mweupe.
Mweupe. Kwa sababu watu wengine wanachukua sijui unaona nyuma kuna kama kuna kama black hivi, inaomba kuwe mweupe kabisa.
Yes.
Na kitu kingine inaomba mtu akuwe natural. Wengine wanatia makeup.
Yes. Ya, hicho ni tatizo kubwa kwa wanawake wengi ambao wanakuwa wanachukua wanavaa makeup, unakuta mtu sura imebadilika, unaweza sio yeye, unaona?
Sio yeye, yes. Kuna wengine hata wanapakaa sijui mafuta fulani.
Yeah.
Kama wewe umepakaa mafuta baki hivyo, kuwe natural. Usiweke kitu kingine ambacho kitatuma unakuwa disqualified kwa DV Lottery kwa sababu hujakuwa wewe mwenyewe.
Na picha, wakati unapiga picha unapaswa kuangalia kwenye kamera, usikuje kuangalia pembeni au usikuje kucheka.
Yes, masikio yako mbili yanapasha kuwa katika picha.
Na kama ni familia kubwa ambayo ina watoto, wale watoto wadogo wanaweza kutia kitambaa nyuma, mama ananyanyua mtoto akiwa anashikilia kile kitambaa kinakuwa katikati ya mama na mtoto.
Na kufafanua hiyo ni kusema, tuseme kama kunapasha kuwa watu wawili kwa picha, ni picha ya mtu mmoja kwa DV Lottery. Ni kusema mtoto anapasha kuonekana yeye wote, asiwe na mzazi.
Yes. Kitambaa kikuwe katikati kinawatenganisha, au mtoto mnamlarisha chini kisha wanampiga picha, lakini akiwe kwenye kitambaa cheupe.
Ehe. Yes, yani background ni mweupe. Picha ni ya maana sana. Kuna software ambayo tunayo tunaweza kusaidia kuweza kukata. Ukiwa unahitaji, una question kuhusu picha, Basi uweze kutuandikia na mtupigie simu, kwa sababu tumesema hivi tunawasaidia mwanzo mpaka mwisho, tuone kama watu wa kwetu wanaweza kufanya nini waweze kupata DV Lottery.
Yes. Na namba ya simu ambayo unaona hapo ni namba ambayo inaweza kukusaidia kujibiwa maswala au wewe mwenyewe unaweza kupiga ili ukuje kujibiwa maswala yote ambayo unakuwa nayo. Najua wakati mwingine inaweza kuwa ngumu kwa mtu ambaye hazoei website za government kuomba, na hilo sio kosa lako wewe mwenyewe.
Na fursa hii tunaleta kwa sababu ili tuweze kusaidia kila mtu aweze kupata hii fursa ya kuja hapa Marekani kupitia DV Lottery. Na tumeanza msimu mpya mwaka huu wa kuweza kusaidia watu kupitia kuwajazia application yao.
Kama unataka msaada wa kujaza hiyo application, unaweza ukatutafuta kwa hii namba ambayo unaona kwenye screen yako, inatumika kwenye WhatsApp. Na kitu kingine unaweza ukatutumia email, kisha unajibiwa maswala yako. Na kama wewe unajua jinsi gani ya kuifanya, ni vizuri ufuatilie vile vitu vyote ambavyo tunakuwa tunasema kwa hii TikTok au kwa hizi video zote tunakuwa tunatengeneza.
Kama wewe una familia, najua si rahisi sana kuweza kufanya application ya DV Lottery kwa sababu ni zaidi ya mtu mmoja, ni mwanamke, baba, watoto. Na inakuwa muhimu sana kuweza kuzingatia kila application ya kila mtu.
Yes. Yes. Wewe kama una familia, una watoto au una mke au umeoa, umeolewa, kuna vitu unapaswa kufanya. Kitu cha kwanza ni kujua ya kwamba wakati unajaza application unapaswa kutia mke wako au mume wako na watoto wako wote.
Kila application ni kusema katika application yako unapasha kuwaweka wote.
Na huwezi kusema mimi niko na watoto, acha mimi niombe mimi mwenyewe, wakati nitashinda nitaongeza watoto. Hapo utakuwa umeferi.
Kwa sababu unaposhinda DV Lottery na haukuweka familia yako, itakuwa vigumu sana uweze kuprove ya kwamba hiyo ni familia yako na unataka uende nao hapa Marekani.
Hata wakikugundua watasema ulidanganya, kwa sababu wakati ulijaza application walikuuliza kama una watoto ukasema hapana. Na wakati umesema hapana, maana yake huna watoto. Hata ukitaka kuwaitisha wakuje wakufuate huku Marekani haitakuja kuwezekana.
Na let's be clear, tukisema mtoto ni mtoto ambaye amezaliwa, hapana mtoto mwenye haya zaliwe.
Hajazaliwa. Ukikuwa ni mjamzito usikuje kusema una watoto na wakati watoto wako watakuwa hajazaliwa.
Hapana.
Ni wale watoto ambao ni wa kwako ambao wewe umezaa. Wale watoto ambao uko na adoption papers, zile karatasi za kuonyesha kama wewe ndio unawatunza.
Legally kabisa.
Sio kusema watoto wa mkubwa wako au watoto wa mdogo wako ndio unataka kuwatia ili wakati utashinda uende nao. Usifanye vitu kama hivyo, ufanye vitu vya ukweli. Na watu ambao wana familia, mna bahati hizi mbili kwa ujumla.
Hiyo ni kweli, yes.
Mke anaweza kaomba akatia mume wake na watoto wake wote, na mume naye
Anafanya hivyo hivyo.
anaomba naye anatia familia. Kwa hiyo yes, mnakuwa na zile namba mbili za kuangalia wakati mtakuwa mmeshinda.
So unakutana bahati ni mbili.
Na wewe kama huna watoto lakini mmefunga ndoa na mke wako, mnaweza mkafanya hivyo hivyo hata kama hamna watoto. Lakini usisumbuke, kuna watu wengine hawajamaliza high school lakini wana experience ya kazi ya miaka miwili.
Ya miaka miwili, yes.
Kama ni kazi ambayo inajulikana ambayo uko na experience ya miaka miwili, nayo wanahesabu.
Yani usiofu kwa sababu fursa ipo hapo hapo.
Najua DV Lottery ni bahati ya kila mtu. Jaribu bahati yako uone kama unaweza ukashinda. Na kama una swali unaweza ukatafuta kwa hii namba ambayo unaona hapa chini, email hiyo hiyo, tunaweza tukakusaidia au tunaweza kukupa mwangaza.
Tuandikie WhatsApp, tupigie simu, tutaweza kujibu maswali yako. Na kama hatujaweza kujibu simu yako ni kwa sababu tuna watu wengi wanapiga simu, andika message, tuma voice note, tutaweza kusikiliza na tutajibu.
Yes. Bonyeza mara mbili kwenye skrini yako.
Uone kitu ambacho kitatokea.